Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninawasalimu wote katika jina kuu la Yesu Kristo. Saa na majira haya napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Gideon, ambaye tunaona jinsi gani anavyoendelea kujitoa na kuifanya kazi ya Mungu hii iliyo njema. Lakini pia vile vile namshukuru Mungu kwa ajili ya mama mtumishi, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wale wote ambao wanahusika na chaneli hii ya Gidion Online TV, ambapo tunaona jinsi gani walioko sehemu mbalimbali, walioko Dar es Salaam, walioko nje ya mji wa Kilimanjaro wanazidi kuipata injili iliyo hai. Namshukuru Mungu pia vile vile kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa siku hii ya leo. Hakika Mungu ni Ebeneza. Mungu hakuruhusu ajali, hakuruhusu uharibifu juu yako. Mungu amekulinda toka ulivyotoka mpaka ulivyofika mahali hapa. Hakika ni kwa neema za Mungu tu. Lakini pia bado napeleka shukrani zangu kwa Mungu kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia chaneli hii ya Gidion Online TV. Mungu azidi kukupa neema, Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukuinua na Mungu azidi kukufanyia wepesi ili uendelee kuwa pamoja nasi kupitia channel hii ya Gidion Online TV. Lakini pia kabla hatujaendelea, usisahau kusubscribe, like, comment, share. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Siku ya leo tunalo neno linalosema katika Kristo Yesu tunalo tumaini. Katika Kristo Yesu tunalo tumaini. Kabla hatujaendelea, basi naomba mtu wa Mungu simama hapo ulipo, tumshukuru Mungu. Maana anasema anayenishukuru ndiye anayenitukuza. Simama hapo ulipo, funga macho yako, inamisha kichwa chako, inua mikono yako juu zaidi, maana yake ni ishara ya kusarenda mbele za Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali chako ulivyoachilia juu yangu, lakini pia juu ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Majira yote na nyakati zote umekuwa pamoja nasi, na kila tunalokuomba Mungu unatenda na zaidi ya kutenda. E Bwana, nimeomba uzima, umenipa uzima Bwana. Niliomba amani, naye Mungu ukaachilia amani. Asante Mungu kwa kunifikisha tena siku hii ya leo, kwa sababu kabla ya kutoka wewe ulijua kwamba ninaenda wapi. Mungu ukaachilia malaika walinzi wakaweza kunilinda. Asante Mungu kwa ajili ya kusanyiko zima la mahali hapa, kwa sababu sana majira haya kuna wengine wanalia, wengine wanaomboleza, wengine hawana mahali pa kwenda, lakini Mungu mimi umenikumbuka, umekumbuka kila mmoja aliyefika mahali hapa Bwana. Kwani sisi ni nani? Au sisi tunafaa sana? Hapana, tunaishi kwa huruma zako Bwana, tunaishi kwa neema yako mfalme wa amani. Majira haya Mungu ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia channel hii ya Gidion Online TV. Baba, ninakushukuru kwa sababu uko pamoja naye, haujawahi kutuacha, hujawahi kutupungukia, haujawahi kunyamaza. Mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi, niko mahali hapa tena, naendelea kuomba Bwana juu ya anga la mahali hapa Mungu, nalifungua likazidi kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo. Anga la kwanza mpaka la saba Mungu likawe wazi, kana kwamba kila tunalokwenda kulinena mahali hapa likapate kibali mbele zako. Na hata napenda kulisoma neno hili na kulitafakari kwa ufupi, basi kila mmoja akapokee na kila mmoja akaweze kulinda muujiza, na neno hili likazidi kuishi ndani yake, likalete matokeo chanya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. E mfalme wa amani, naomba ulinzi wako Roho Mtakatifu, tawala anga la mahali hapa. Haijalishi kuna adui aliyejiandaa ili kutawala anga la mahali hapa, haijalishi kuna mganga aliyeweka mitego ya magonjwa ya usingizi na uharibifu, lakini kama Mungu aishivyo, kuanzia sasa nanyamazisha kila roho ya uharibifu, nanyamazisha kila roho ya aibu, roho ya usingizi, ninainyamazisha katika jina kuu la Yesu Kristo. Kila mmoja ufungue moyo wako, fungua masikio yako, Fungua moyo wako upate kusikia Roho Mtakatifu anataka kusema nini juu ya maisha yako. Ni katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tuko mahali hapa, tuko tayari. Sema nasi Mungu, sema nasi Jehova, tutasikia na tutayafanya yale unayotuagiza katika jina kuu la Yesu Kristo. Naomba nikiamini, kila mtu aseme amen. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetangulia kusema ya kwamba neno la leo linasema katika Kristo Yesu tunalo tumaini. Fungua nami kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza hata wa sita. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa sita. Nasoma kama ilivyoandikwa. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa nini tunaambiwa hapa msifadhaike mioyoni mwenu? Kwa nini tunaambiwa tusifadhaike mioyoni mwetu? Maana yake maisha ya hapa duniani ni maisha yaliyojaa dhiki, ni maisha yaliyojaa mateso, ni maisha yaliyojaa magonjwa. Ndio maana hapa Mungu anasema tusifadhaike. Ikiwa kama tunamwamini Mungu, basi tumwamini Yesu, ya kwamba kumbe baada ya maisha ya hapa duniani kuna maisha mengine tena. Baada ya maisha ya mateso ya hapa duniani kuna maisha mengine tena ya raha. Weka imani yako kwa Yesu. Ninachotaka kukuambia ni nini? Unapopitia katika jaribu, unapopitia katika mateso, unapopitia katika magonjwa, hakuna haja ya kukata tamaa. Hakuna haja ya kurudi nyuma. Umeanzisha safari ya wokovu, cha kwanza lazima ujue kabisa kwamba kuna kupigwa mawe. Kama umeanzisha safari ya wokovu, cha kwanza lazima utambue kabisa kwamba kuna kukataliwa. Yesu anasema yote anayenifuata mimi na ajikane yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikana na ndugu zako, utajikana na marafiki, utajikana na kila kitu. Maana yake umechukua hatua na kumwamini Mungu na kumfuata yeye. Ndio maana hapa anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa hiyo sasa basi, ziko changamoto za dunia hii ambazo zinakatisha tamaa. Kuna magumu mengi ambayo tunayapitia. Mwingine ameanza vizuri kwenye biashara yake, maneno yanaanza. Mwingine ameanza vizuri kwenye huduma yake, shida zinaanza. Ni kwa nini? Kwa sababu inawezekana yeye Mungu ameangalia. Unapopitia mateso yote ambayo unayapitia, ndugu yangu, sio kwamba Mungu haoni. Mungu anaona, Mungu anakuona. Cha msingi ni kwamba endelea kujipa moyo, endelea kujipa matumaini, mwamini tena Mungu, yeye anayeweza kubadilisha kilio kikawa kicheko, yeye anaweza kubadilisha huzuni ikawa furaha. Mwamini. Sio kwamba Mungu haoni unavyoteseka, sio kwamba Mungu haoni unavyolia, sio kwamba Mungu haoni unavyohangaika, unavyotaabika. Mungu anaona, lakini ni nini?
Weka imani yako kwa Yesu. Haya yote yanapita, na ndio maana yakaitwa ni mapito. Ni mapito. Usikate tamaa, usifadhaike, wala usihuzunike. Kujaribiwa kupo. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kujaribiwa kupo. Unayemwamini Mungu, kujaribiwa kupo. Ukitangaza wokovu, maanake umetangaza vita. Ndugu watakukataa, marafiki watakukataa, kila mtu atakukataa. Lakini katika yote hayo tujipe matumaini, tumwamini Mungu, hakika tutashinda. Usizanie kwamba maisha hapa duniani utaishi tu kwa raha tu, yaani siku zote utaishi kwa raha tu, utaishi tu, utacheka tu. Kuna wakati utashuka na kuna wakati utapanda. Sasa ukifika wakati wa kupanda usilalamike. Ayubu alipoambiwa na mke wake kufuru Mungu ili ufe, alisemaje? Tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya. Kwa hiyo kumbe kuna wakati utapata mema na kuna wakati utapata mabaya. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mhubiri anasema kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Nyakati zote hizo hajawekewa mtu mwingine, nimewekewa mimi na wewe. Na nyakati zote hizo lazima tukutane nazo. Na unapokutana na wakati mbaya, isiwe na wakati wa kulalamika, isiwe na wakati wa kusema Mungu huwezi. Wakati unapopitia katika mateso ndio wakati wa kusema Mungu, hata kama ninapitia haya magumu, lakini bado nasema wewe ni Baba tu na unastahili sifa za moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, ninachotaka kusema ni nini? Usikate tamaa, usilalamike, usihuzunike. Tunalo tumaini. Bwana Yesu ameenda tena mbinguni kutuandalia makao. Kwa hiyo kumbe baada ya maisha ya mateso hapa duniani, maisha ya kukataliwa, kumbe kuna maisha mengine tena ambayo Bwana Yesu ameenda kutuandalia makao. Kwa hiyo maisha hapa duniani ni maisha ya kujiandaa. Tuendelee kujiandaa, tuendelee kumwomba Mungu. Mlio watakatifu, tuendelee kuwa watakatifu. Tulio waombaji, tuendelee kuwa waombaji. Hakika tutamuona Mungu. Sasa basi, kulingana na muda wetu, nataka tuingie kwenye maombi. Kulingana na muda wetu, tufungue tena kitabu cha Waraka wa Yakobo. Fungua nami kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 12. Kanisa la Mungu, nasoma kama ilivyoandikwa. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana alio waahidia wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Tunajifunza nini hapa? Kuwa na moyo wa uvumilivu, kuwa na moyo wa kuvumilia. Kuna mtu mwingine hana moyo mgumu, hawezi kustahimili majaribu. Ukienda kwa akili zako, ukienda kwa fahamu zako, yani ukienda wewe mwenyewe mwenyewe bila kumshirikisha Mungu, hakika hautaweza kushinda, kwa sababu vikwazo vipo, majaribu tumewekewa sisi. Na sio kwamba Mungu hakupendi, sio kwamba Mungu anakupa jaribu ili kukuumiza, ili kukutesa. Hapana, ila Mungu anaachilia jaribu ili kwamba aone, je, unamtumaini yeye au unatumaini wanadamu? Lakini siku ya leo anasema kwamba heri mtu aistahimilie majaribu. Nataka nikwambie, unapoingia katika maombi, mwambie Mungu, naomba nipe moyo wa uhodari, nipe moyo wa ushujaa. Hakika iko taji ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Mungu ameandaa taji ya uzima. Mungu ameandaa taji ya baraka. Mungu ameandaa taji ya mafanikio.
Mungu ameandaa taji ya furaha. Hivyo mtu wa Mungu nasema, hebu muamini Mungu, hebu mkimbilie Mungu, mwambie Bwana, wewe ni kimbilio langu, hakika kuanzia sasa nitakutegemea wewe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka kusema mtu wa Mungu, hebu acha kunung'unika, usiwatumainie wanadamu. Mwanadamu kuna wakati atakufa, mwanadamu kuna wakati atachoka, mwanadamu kuna wakati atajuta, lakini Mungu yeye ni yule yule, niko ambaye niko. Hajawahi kufukuzwa kazi, hajawahi kufa, hajawahi kushindwa, hajawahi kujuta. Yeye msaada wake wadumu milele. Mungu akiachilia msaada wake hakumbuki tena. Akishakubariki amekubariki. Yeye akisema ndiyo, nani asemaye hapana? Ndio maana nakwambia usiwatumainie wanadamu, mwamini Mungu, tumainie Mungu, hakika tutamuona Mungu. Basi mtu wa Mungu, kupitia neno hili la ufupi, naomba sasa tusimame tuingie katika maombi. Maombi ya leo ni ya namna gani? Unamwambia Mungu, naomba nikumbuke nami kupitia neno hili, naomba nikumbuke nami, naomba nipe nguvu, naomba Mungu achilia tena neema ya uvumilivu ndani yangu, hakika niweze kukuona. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Basi bila kupoteza muda, naomba tusimame. Simama mtu wa Mungu hapo ulipo, simama. Funga macho yako, inua mikono yako juu zaidi, ishara ya kusarenda mbele za Bwana. Jiachie mbele za Bwana, mwamini Mungu, jiachie. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako tena majira haya. Bado niko mbele zako, mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi. Kupitia neno hili Bwana, tazama Bwana, wako wengi ambao wamekukimbilia mahali hapa. Wako wengine Bwana wanaomba Mungu wakumbuke katika maisha yao. Yuko mama yuko mahali hapa, yuko baba yuko mahali hapa, kuna mahali ambapo anapitia. Inawezekana Mungu wakati ilifika akakata tamaa na kunung'unika. Inawezekana mwingine ni ugonjwa unamsumbua, imefika mahali amekata tamaa akaanza kunung'unika. Mwingine ni ndoa yake haina amani, imefika mahali amekata tamaa akanung'unika. Lakini Bwana, siku ya leo ninaomba wakumbuke tena wale wote wanaopitia katika maisha magumu, wale wote wanaopita kwenye changamoto mbalimbali, wale wote wanaopita katika maisha ya dhihaka. Baba, ninaomba wakumbuke, Mfalme Mungu muumba mbingu na nchi. Jicho lako Mungu naomba liangaze kwa kila mmoja. Nenda hata mahospitalini e Bwana, nenda hata magerezani, mfalme wa amani, nenda kila mahali e Bwana, gusa gusa kila mahali, mfalme wa amani, Mungu muumba mbingu na nchi. Wako waliokataliwa, wako waliokosa msaada, wako wanaoteseka Bwana. Wengine ni biashara haziendi, wengine ni ndoa hazina amani, ni vurugu kula kila kukicha Bwana. Wengine familia zao ni kilio kila kukicha. Lakini Mungu wewe ukiingilia kati, hakika kila kitu kinakwenda kuwa salama, mfalme wa amani. Inawezekana kuna mahali ambapo tumefungua milango wenyewe, adui akapata nafasi ya kutushtaki, adui akapata nafasi ya kutuma magonjwa, adui akapata nafasi ya kutuma mfalme umasikini. Lakini siku ya leo kama Mungu aishivyo, Baba, naomba tuguse tena Jehova, naomba tuguse tena mfalme wa amani. Angalia Bwana jinsi gani wako wengine wanateswa na roho ya umasikini. Lakini Mungu, mbona ulimkumbuka Yakobo? Mbona Mungu ulimkumbuka Yakobo? Mbona Mungu ulimkumbuka Yusufu? Wao ni wanadamu tu kama sisi. Nami niko mahali hapa naomba kwa ajili ya binti huyu, niko mahali hapa naomba kwa ajili ya kijana huyu, niko mahali hapa naomba kwa ajili ya mama huyu. Bwana, naomba wakumbuke Bwana wa majeshi. Baba, naomba kumbuka mfalme wa amani. Tazama, yuko binti huyu ambaye anateseka katika mahusiano yake, hadumu katika mahusiano yake, akipata mchumba leo, kesho anakimbia. Bwana, naomba umkumbuke mfalme wa amani, naomba kumbuka neema yako Bwana wa majeshi. Mungu, kumbuka hata vijana wanaopita katika changamoto za mbalimbali za maisha Bwana. Yupo kijana mwingine Jehova, katika kazi yake au katika shughuli zake au katika mtihani wake haoni matokeo mazuri Bwana, anapambana usiku na mchana, haoni mafanikio. Lakini siku ya leo Baba, naomba uwakumbuke.
Wakumbuke Mfalme Mungu wa mbingu na nchi, wakumbuke e Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Mfalme katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja ambaye amekukimbilia na kukufanya kuwa makimbilio lake. Naomba Yesu, achilia neema yako juu yake tena Bwana, achilia neema yako Jehova Yire. Wako watoto wako ambao wamejeruhiwa mioyo yao, wamejeruhiwa Mfalme wa amani, wengine hawana amani, wamekata tamaa, wameshapoteza matumaini ya kuishi tena hapa duniani. Nataka niseme kitu kimoja. Bwana Yesu, achilia neema yako Mungu. Wewe kijana ambaye umeshaandaa kamba ya kujiua, umeshaandaa sumu ya kujiua, umeshaandaa silaha ya kujidhuru kwa sababu ya maisha magumu, nataka nikwambie usikate tamaa. Mungu yuko pamoja nawe. Baba, naomba uwakumbuke. Baba, naomba uwasaidie. Baba, naomba uwaponye. Yesu, naomba uwaponye, maana yuko adui aliyechimba shimo akawafukia huko, amefukia fahamu, amefukia kibali, amefukia kazi. Lakini kama Mungu aishivyo, hii siku ya leo Mungu naomba gusa kila mmoja, hata wewe baba yangu uliopo kwenye biashara yako hivi sasa, uliopo kwenye kazi yako hivi sasa, na wewe ulioko mahali hapa, ninaomba endelea kumwambia Bwana ni akukumbuke siku ya leo. Mungu, naomba usinyamaze Jehova, naomba usinyamaze Bwana Yesu, waponye wale wote wanaosumbuliwa na magonjwa sugu, wanaosumbuliwa na magonjwa sugu, magonjwa ya TB, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya aibu. Baba, naomba uwakumbuke watoto wako, naomba uwakumbuke Bwana wa majeshi, hata wale wanafunzi wote wanaopita kwenye changamoto katika mitihani yao. Wengine ni roho za usingizi, wengine ni roho za uzezeta, wengine ni roho ya kifafa. Baba, naomba uwakumbuke siku ya leo wote, naomba uwakumbuke Bwana Yesu, achilia neema yako Bwana. Wewe umesema ya kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana, hawatakuwa mkia bali watakuwa kichwa. Naomba uwakumbuke Bwana Yesu, wakumbuke Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Gusa kila mmoja e Bwana, gusa kila mmoja. Nasema mtu wa Mungu, endelea kumwambia Bwana, endelea kuomba hapo ulipo, endelea kuomba hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Mungu anatenda, Mungu anaweza. Wewe Bwana haujawahi kushindwa, haujawahi kunyamaza, haujawahi kuacha kutenda. Naomba siku ya leo Bwana, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja, gusa ndoa ya baba huyu, gusa ndoa ya mama huyu, gusa Bwana wa majeshi. Tazama, hakuna amani, ni kilio kila kukicha. Baba, naomba achilia neema yako Mungu, achilia tena furaha yako, achilia tena amani yako, achilia tena kicheko chako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba tukumbuke hii siku ya leo, tukumbuke Bwana, tukumbuke mfalme wa amani, tukumbuke e Bwana, kwa sababu wewe mwenyewe umesema ya kwamba unatuandalia makao. Naomba siku ya leo Bwana, turejeshe tena furaha yako, rejesha tena amani yako, rejesha tena upendo wako, rejesha tena ufalme wa amani katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya mwana kondoo, mfalme wa amani, Mungu muumba mbingu na nchi. Bwana, tazama watoto wako, tumekutumainia wewe, tumekukimbilia wewe, wewe ni msaada wetu, wewe ni ngome yetu. Naomba siku ya leo usinyamaze, usinyamaze, usikie kilio chetu, usikie sauti zetu. Naomba utukumbuke Bwana wa majeshi, ni katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nasema hapo ulipo usinyamaze, endelea kumwambia Bwana, mimi nimekukimbilia wewe, sina mahali pa kwenda, sina msaada mwingine, sina msaada mwingine, sina tumaini lingine katika biashara yangu na kutegemea wewe, katika familia yangu na kutegemea wewe, katika maisha yangu na kutegemea wewe. Naomba unikumbuke siku ya leo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, kama jinsi Bwana ulivyomwambia Yoshua ya kwamba uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa uhodari. Nami siku ya leo weka moyo wa ushujaa ndani ya mama huyu, ndani ya kijana huyu, ndani ya baba huyu, ndani Ya binti huyu, weka moyo wa ushujaa, weka moyo wa uhodari, ili kwamba tunapopitia katika magumu yenye kukatisha tamaa, Baba, tusilalamike, tusilaumu, bali tuendelee kukutumainia wewe, bali tuendelee kukutegemea wewe. Naomba siku ya leo ukafanye njia mahali pasipo na njia. Hata wana wa Israeli walipofikia mwisho, mbele wanaona bahari, nyuma jeshi la Farao linakuja. Bwana Yesu, pale pale ulifanya njia, pale pale ulifanya miujiza, pale pale wana wa Israeli wakapita mahali salama. Hata na sisi leo wako watu ambao wamefika mwisho wa akili zao, wako vijana ambao wamefika mwisho wa ufahamu zao, wako vijana ambao wameshapambana, wamefika mwisho wa akili zao. Bwana Yesu, naomba kumbuka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante Bwana Yesu. Amen.